Sijui kama nikutamani, lakini kitu ambacho naweza kukuelezea tu ni kwamba nimekuwa mtumishi ndani ya serikali kwa muda mrefu. Kwa mfano kwa TRC peke yake nimekaa miaka 10. Kwa hiyo ni vizuri kwamba miaka 10 nafikiri inatosha kuona kwamba kuna mtu mwingine. Ndio uzuri wa taifa hili, kuona mtu mwingine anakuja anasukuma gurudumu mbele. Unajua unapokaa sehemu moja kwa muda mrefu unaweza kukuta usione hata cha kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri kuwa ni wakati mwafaka kuangalia changamoto zingine. Sasa nimekuja bungeni na pengine tofauti sasa inakuwa ni kwamba nilikuwa upande wa kutekeleza sera au ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nimekuja kwa upande wa kusimamia. Kwa hiyo una switch tu, ni kama ni mchezo, ulikuwa una dance ukaenda kupiga ngoma, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima unakuwa uko na dance mchezo, lazima hata ujue ngoma inapigwa pigwaje, uwezo uka dance kama ngoma. Kwa hiyo si matamanio, lakini kubadilisha maisha, lazima ukubali mabadiliko. Kwa miaka 10 ilikuwa imetosha, nipate changamoto zingine. Ndio maana ya maisha. Ya, unajua definition ya demokrasia ni kwamba wengi wape lakini wachache wasikilize. Na kazi ya uongozi ni kuunganisha watu. Kwa hiyo tunapochimba kisima cha maji, hatutachimba kisima cha wachache, watakuja wote kuchota maji. Kwa maendeleo ndio yanatuunganisha wote. Tunapojenga hospitali inakuwa ni hospitali ya wote. Si hata habari kuchagua naye anaumwa malaria. Kwa hiyo nafikiri utekelezaji wa yale ambayo tumeahidi, yale ndio yanatuunganisha pamoja kama Watanzania. Yes.
Wanaopiga
Utofauti wa mawazo ni jambo la kawaida. Sasa tukilingana wote sasa itakuwaje? Haitaenda nchi. Lazima kuwepo na utofauti wa mawazo.
ambao
Unajua kitu kilichotokea ni uvunjifu wa amani. Kwa sababu watu wameenda kuiba, wamechoma manini yale. Na naamini kwamba kwa vyombo vyetu vinafanya kazi yake. Kwa sababu mtu akienda kuchoma duka la mtu, anaenda kubomoa kitu cha mtu, nafikiri kuna utaratibu ndani ya nchi. Na bahati nzuri nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa hiyo tunaongozwa na sheria. Kwa hiyo tuache vyombo wafanye kazi yao. Sasa umeniambia bunge lililopita, mimi sikuwa mbunge. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni ngumu sana ni swala la kufikiria. Sasa bunge la sasa hivi hatujaanza, ndio kwanza tumeapishwa. Lakini kitu kimoja naweza kukuambia ni kwamba Spika, nafikiri ulimsikia wakati baada ya kuapishwa alichozungumza kwamba mle tunapoingia tunakuwa ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumza mambo ya nchi. Na Mheshimiwa Spika kaahidi kabisa kwamba kila mmoja atasikilizwa. Kama ni hoja ambayo ina mashiko na inaweza katupeleka nchi yetu mbele, watasikilizwa. Kwa nini wasisikilizwe? Na bahati nzuri unajua bunge linavyofanya kazi, tuna kamati. Jambo linachujwa kule kwenye kamati na wabunge wote tunakuwa kwenye kamati. Kwa hiyo litazungumzwa kwenye kamati, baada ya hapo yataletwa katika utaratibu, itaingia bungeni, yatajadiliwa kwa uwazi. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na shida yoyote ya kwamba mtu ambaye labda ni kuna mbunge wa kutoka chama kingine kwamba hataweza kusikilizwa. Sioni hivyo. Labda kwa sababu bado ni mgeni sana, lakini sioni kama jambo litatokea. Sasa cha kwanza, unajua nafasi ya waziri mkuu ni ya kikatiba. Yaani kwamba sio unatamani, kazi zake zimeainishwa. Kwa hiyo nafikiri tuiachie mamlaka ndio yenye kuspoti. Kuna wabunge mia ngapi? Tuko 391. Tuiachie mamlaka itafanya maamuzi yake. Yeah, lakini kama nilivyosema swala la waziri mkuu kazi zake zimeainishwa kwenye katiba. Kwa hiyo sio swala la kufikiria. Ndio. Lakini mamlaka ndio inakuwa inajua, sasa inakuwa na picha ya haya yaliyoainishwa nani anafaa. Yes, yes. Yeah.
nakushukuru sana.
Asante. Sijawapa majibu mnayotaka.
Majibu ni majibu, ni wewe.
Japokuwa kuna.